Haleluya, Bwana asifiwe. Uko na Mwalimu Deo Lwesha wa huduma ya New Life in Christ, kanisa la Moravian Tunduma mjini, na kuletea maombi haya. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo, asante kwa ajili ya siku ya leo njema iliyobarikiwa katika Kristo Yesu, katika damu ya Yesu ninakuombea baraka na neema ya mafanikio mema katika kunisikiliza na uwepo wa Mungu. Amen. Habari tulionayo leo ni ya habari ya mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30, neno la Mungu linasema, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 30, Eliya akawakusanya akasema, nikaribieni mimi. Walipomkaribia Eliya ndipo alipoanza kufanya ishara na maajabu. Kwa hiyo hata Mungu pia anataka tumkaribie. Haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Biblia inasema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa sita, maandiko yanasema kanisa likakusanyika mahali pamoja likamkaribia Mungu kwa njia ya maombi. Haleluya! Kumkaribia Mungu. Unajua kuna vitu vingi huwezi ukachukua saa hiyo hiyo ukaenda ukakaa mbali ukasema kiko mbali, afu kataka kijilete peke yake. Ni lazima ukikaribie ili ukichukue. Haleluya! Hata Mungu pia kuna vitu vya kwake tunavyotaka kuvipata, tunatakiwa kumkaribia. Kuna vitu vitatu vya kumkaribia Mungu nitakuonesha. Kitu cha kwanza cha kumkaribia Mungu ni aina ya maabudu, ni aina ya maabudu, kumwabudu Mungu. Jambo la pili, maombi ya mifungo yanamfanya Mungu awe karibu na wewe. Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, nimesema mifungo. Jambo la tatu, muda mwingi wa ibada. Haleluya! Aina ya kumkaribia Mungu ndiyo aina ya matokeo yatakayokuja mbele zako. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Lazima ukubali kuacha ugali, lazima ukubali kuacha wali. Haleluya! Hivyo ukishakubali kutoa hizo gharama, uhakika wa kumwona Bwana utatokea. Shida ni kwamba watu hamtaki kuacha wali, hamtaki kuacha ugali, afu mnataka Mungu atokee. Mungu wa wapi atatokea kama wewe unafunga kuanzia Januari mpaka Disemba, alafu unasema Mungu anitokei? Bwana asifiwe. Kumkaribia Mungu unaamua kuvitenga ugali, ugali kaa pembeni, nyama kaa pembeni, supu kaa pembeni, supu inakaa pembeni. Wewe asubuhi supu, mchana chai, kila moja unaotaota tu vitambi, uingalifu watu wanaisha. Nataka nikwambie kuna mabadiliko ambayo Mungu anataka kuleta 2026 kwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Deo Lwesha niko hapa na kufundisha kitu cha uhalisia. Haleluya! Kitu ambacho nataka nimeamua mimi mwenyewe. Unajua, usione tu miujiza inatokea, kuna gharama. Usione gari la mtu linatembea, kuna gharama. Usione mtu amejenga nyumba, kuna gharama. Kwa hiyo lazima ujue kumkaribia nani? Mungu. Unapomkaribia Mungu kuna matokeo yanatokea. Unapomkaribia Mungu kuna matokeo yanatokea. Bwana asifiwe. Sasa angalia wakina Esta walipoamua kumkaribia Mungu kuna matokeo walipata baada ya kuamua kumkaribia nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walipoamua kumkaribia Mungu kuna matokeo yalitokea. Nini kilisababisha matokeo yakatokea? Tuone kwa nini walipata matokeo baada ya kumkaribia Mungu. Ni baada ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. So huwezi ukapata nafasi ya kuona. Ndipo Esta akasema, na ndipo Esta akasema, Esta alikuwa anawaambia wakina Mordekai, kitabu cha Esta 4 sura ya 10 mstari ule wa tuanzie mstari wa 12. Esta sura ya 4 mstari wa 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wawapeleke Esta ajibu la kusema, wewe usijizanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Haleluya! Usizani utaokoka kwenye nyumba ya mfalme. Hapo kuna mashitaka yametoka kwa nani? Kwa nani? Kwa Mordekai. Haleluya, yametoka kwa Mordekai. Usizanie utaokoka. Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai.
Ili wamjibu na Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, uwakusanye Wayahudi wote walioko hapo wapi? Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, msile wala kunywa muda wa siku ngapi? 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie, nami nikiangamia na niangamie. Mstari wa 17, basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Bwana asifiwe. Unaona, ni siku 3 za kumkaribia Bwana. Kwa kumbe tunaweza kumkaribia Mungu kwa njia ya maombi. Tuna mambo, tulikuwa jambo matatu. Jambo la kwanza nimesema kwa njia ya maabudu. Jambo la pili nimesema kwa njia ya mifungo. Jambo la tatu nimesema kwa njia ya ibada. Jambo la nne, jambo la nne, jambo la nne litakalokusaidia Mungu awe karibu na wewe ni aina ya bidii ulionayo katika kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Usipokuwa na bidii hakuna matokeo. Usipokuwa na bidii hakuna muujiza. Haleluya. Usipokuwa na bidii Mungu hawezi kukaribia juu yako. So ninakufundisha ili Mungu awe karibu na wewe, na Mungu atakapokuwa karibu na wewe ugonjwa umeisha. Haleluya. Bartimayo kipofu alipomwambia Yesu, naomba unirehemu, kwenye ile 10 sura ya 46, alichomwambia Yesu ninaomba urehemu kilileta matokeo. Haleluya. Baada tu ya kusema Yesu ni rehemu, Yesu akamwambia unataka kunitendea nini? Kilichomkaribisha Yesu ni nini? Jambo la tano, rehema. Maombi ya toba yamkaribisha Bwana kuleta uponyaji kwenye maisha yako. Haleluya. Bartimayo alipoita ile sauti, Mungu akamkaribia, Yesu akamkaribia, akaleta uponyaji. Nataka nitangaze na kwako, Mungu ukamkaribia mwaka huu kwa maombi, ukamkaribia kwa mafundisho, ukamkaribia kwa kusoma Biblia, ukamkaribie kwa kunena neno la Bwana. Kunayo matokeo yatatokea katika Kristo Yesu, kuna nguvu za Mungu zitatokea. Sasa ninataka nikuombee, ninataka nikuombee. Sema, Bwana Yesu, unisamehe dhambi zangu. Ninataka nikukaribie mwaka huu kwa ajili ya duka langu, nikukaribie mwaka huu kwa ajili ya kumiliki ufalme wako, nikukaribie mwaka huu watu washuhudie miujiza, nikukaribie mwaka huu watu washuhudie maajabu katika jina la Yesu. Nikukaribie mwaka huu watu washuhudie miujiza. Asante kwa ajili Bwana, ninakukaribia kwa neema yako, ninakukaribia kwa upako wako, ninakukaribia kwa miujiza yako, ninakukaribia katika jina la Yesu aliye hai, katika damu ya Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, ninaachilia e Bwana uponyaji. Kila aliyefungua anatazama hii haya maombi na haya mahubiri apokee uponyaji. Ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji katika jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia uponyaji kwenye maisha yako, ninaachilia uponyaji kwenye ndoa yako, ninaachilia uponyaji kwenye maisha yako. Mungu asante kwa ajili ya jioni ya leo. Mungu asante kwa ajili ya baraka hizi ambazo umeachilia. Ulikuwa na mimi Mwalimu Deo Lwesha, ninakushukuru sana. Hapa Tunduma mjini tunaanza leo, tunaanza kesho kongamano la New Life in a Class Tunduma mjini, litaendeshwa na Abisharo na ni kongamano zuri na ibada ya kupanda New Life mkoa. Tunaendelea na ibada ya New Life mkoa ambayo ya kupanda inaanza kesho. Tunakukaribisha kwenye hiyo ibada, itaanza saa 7:30 mpaka yale majira ya saa 10. Lakini pia tunakukaribisha kwenye ibada za maombi ambazo tunakuwa live, ambazo jioni saa 12 pia ninakuwa live Facebook. Mungu tunakukaribisha kufuatilia hivyo vipindi vya live Facebook. Mungu akubariki sana, na Bwana atakuletea matokeo kwenye maisha yako yale makubwa ambayo si ya kawaida. Usisahau kushare, usisahau kusubscribe, usisahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Bwana atakubariki. Kila atakaye subscribe, kila atakaye share, kila atakaye comment, ninamwombea baraka katika jina la Yesu aliye hai. Kila atakaye share, kila atakaye subscribe, kila atakaye comment, baraka zinaachiliwa juu yake katika jina la Yesu aliye hai.
Upako juu ya kila anayetoa sadaka ya kushare, sadaka ya kusubscribe, sadaka ya kushare katika Kristo Yesu. Mungu ninakushukuru kwa ajili ya baraka za jioni ya leo. Mungu ninakushukuru kwa ajili ya mtu ambaye atatuma sadaka katika Kristo Yesu na kuiwezesha hii huduma katika damu ya Yesu aliye hai. Namba ya kunipata 0752 20 37 71, 0752 20 37 71. Amen. Mungu akubariki. Asante sana.